Learn Swahili, Swahili tenses, nyakati za Kiswahili. Present continuous tense, wakati uliopo unaoendelea. Past continuous tense, wakati uliopita unaoendelea. Future continuous tense, wakati ujao unaoendelea. Number one, ninapika. I am cooking. Ninapika. Nilikuwa ninapika. I was cooking. Nilikuwa ninapika. I was cooking. Nitakuwa ninapika. I will be cooking. Nitakuwa ninapika. I will be cooking. Number two, ninakula. I am eating. Ninakula. Nilikuwa ninakula. So I was eating. Nilikuwa ninakula. Nitakuwa ninakula. I will be eating. Number three, ninasoma. I am studying. Ninasoma. Nilikuwa ninasoma. I was studying. Nitakuwa ninasoma. I will be studying. Number four, ninaandika. I am writing. Ninaandika. I am writing. Nilikuwa ninaandika. I was writing. Nilikuwa ninaandika. Nitakuwa ninaandika. I will be writing. Nitakuwa ninaandika. Number five, ninasikiliza. I am listening. Ninasikiliza. Nilikuwa ninasikiliza. I was listening. Nilikuwa ninasikiliza. Nitakuwa ninasikiliza. I will be listening. Nitakuwa ninasikiliza. Number six, ninaongea. I am talking. Ninaongea. I am talking. Nilikuwa ninaongea. I was talking. Nilikuwa ninaongea. Nitakuwa ninaongea. I will be talking. Nitakuwa ninaongea. Number seven, anacheza. He is playing. Anacheza. He is playing. Alikuwa anacheza. He was playing. Alikuwa anacheza. Atakuwa anacheza. He will be playing. Atakuwa anacheza. Number eight, analia. He is crying. Alikuwa analia. He was crying. Atakuwa analia. Future continuous tense. He will be crying. Atakuwa analia. Number nine, anaimba. He is singing. Anaimba. Alikuwa anaimba. This is past continuous tense. He was singing. Alikuwa anaimba.
Atakuwa anaimba. He will be singing. Atakuwa anaimba. Number 10, anakimbia. She is running. Anakimbia. Alikuwa anakimbia. She was running. Alikuwa anakimbia. Atakuwa anakimbia. She will be running. Atakuwa anakimbia. Number 11, anakuja. She is coming. Anakuja. Alikuwa anakuja. She was coming. Alikuwa anakuja. Atakuwa anakuja. She will be coming. Atakuwa anakuja. Number 12, anakuita. Or you can say anakupigia is fine. He is calling you. Anakuita. Alikuwa anakuita. He was calling you. Alikuwa anakuita. He was calling you. Atakuwa anakuita. He will be calling you. Atakuwa anakuita. Wanacheza. They are playing. Wanacheza. Walikuwa wanacheza. They were playing. Walikuwa wanacheza. They were playing. Watakuwa wanacheza. They will be playing. Number 14, wanalia. They are crying. Wanalia. Walikuwa wanalia. They were crying. Walikuwa wanalia. Watakuwa wanalia. They will be crying. Watakuwa wanalia. Number 15, wanaimba. They are singing. Wanaimba. It's more than one person, right? Yeah. Walikuwa wanaimba. They were singing. They were singing. Walikuwa wanaimba. Watakuwa wanaimba. They will be singing. Number 16, wanakimbia. They are running. Walikuwa wanakimbia. They were running. Walikuwa wanakimbia. Watakuwa wanakimbia. They will be running. Watakuwa wanakimbia. Number 17, wanakuja. They are coming. Wanakuja. Walikuwa wanakuja. They were coming. Probably they were coming today, but they are postponed, right? Yeah. Walikuwa wanakuja. They were coming. Watakuwa wanakuja. They will be coming. Watakuwa wanakuja. Wanakuita. Number 18. They are calling you. Wanakuita. They are calling you. Walikuwa wanakuita. They were calling you. Watakuwa wanakuita. They will be calling you. Watakuwa wanakuita. They will be calling you. Unaruka. You are jumping. Unaruka. Number 19. Ulikuwa unaruka. You can also say mlikuwa mnaruka if you are talking about more than one person, right? You are referring like 2, 3 Or more persons. Yeah, or more people. So you can say mlikuwa mnaruka. You were jumping. Utakuwa unaruka. You will be jumping. Utakuwa unaruka. Number 20. You are going. Unaenda. You are going. Ulikuwa unaenda. You were going. You can also say mlikuwa mnaenda if you are referring like two or more people. Mlikuwa, you use mli, mli, M-L-I. Mlikuwa mnaenda, M-N-A. Mlikuwa mnaenda. But for here now, we are talking about one person. That's why we use ulikuwa unaenda. You were going. Utakuwa unaenda. You will be going. This is number 20. 21. Unawaza. You are thinking. Unawaza. You are thinking. Ulikuwa unawaza. You were thinking. Ulikuwa unawaza. Utakuwa unawaza. You will be thinking. Utakuwa unawaza. 22. Inanyesha. It is raining. Probably rain. It is raining. Inanyesha means it is raining. Ilikuwa inanyesha. It was raining. This is past continuous tense. It was raining. Ilikuwa inanyesha. Itakuwa inanyesha. It will be raining. Itakuwa inanyesha. 23. Inakuja. It is coming. Inakuja. It is coming. Ilikuwa inakuja. It was coming. Ilikuwa inakuja. It was coming. Itakuwa inakuja. It will be coming. Itakuwa inakuja. Last one, anafundisha. He is teaching. Anafundisha. Alikuwa anafundisha. He was teaching. Alikuwa anafundisha. Atakuwa anafundisha. He will be teaching for future continuous tense. Thank you guys for watching this video. Please like it, share with your friends who are eager to learn the language, and then don't forget to subscribe to my channel for more lessons. Thank you. Bye.